Karibuni jamani, Dr. Dada Martha.
Yes.
Unajua jana ilikuwa ni siku ya afya ya akili duniani.
Ndio.
Na kama mtakumbuka sisi ni radio ambayo tumekuwa advocate mapema kabisa wa kuzungumzia masuala ya afya ya akili.
Kuhusiana na swala hilo la afya.
Tumefanya mpaka campaign na bado mpaka leo ikitokea kitu tunakizungumza, tunakijadili.
Yeah.
Kwa sababu tumegundua katika jamii sasa hivi issue ya afya ya akili ni serious.
Ndio.
Na tumeambiwa Dar es Salaam
Inaongoza.
Naongoza.
jana nimeandika kwenye Insta, jamani leo ni siku ya afya ya akili duniani, mnaendeleaje huko jamani, tujuliane hali. Wakaniambia sijui wewe uko Dar es Salaam wa mkoani sasa. Sijui wewe uko Dar es Salaam unaanza lini dozi? Yaani kwamba wao
Yani wao wako salama.
Wako sawa.
wako sawa, ila sisi huku Dar ndo tuna kimbembe.
Sasa hilo swali lenyewe anakuambia kwamba sijui nyie pengine mwenyewe pia ana tatizo la afya yake. Kwa sababu haliwezekani.
Aki ya Mungu. Ni muda wa mwanamke wa shoka. Karibu Dr. Martha.
Asante sana, asante sana Dina.
Afadhali
Tuambie kidogo, sisi tunakujua, labda msikilizaji hakujui, jitambulishe vizuri.
pate tiba.
Okay, mimi naitwa Dr. Martha, ni mwanzilishi wa taasisi inaitwa Afya Passion. Na Afya Passion nilianzisha baada ya kuona kwamba watu hawalichukulii maanani ili swala la afya ya akili. Mara nyingi afya ya mwili inahusisha chakula bora,
Afya. Chakula kile, okay.
mazoezi na afya ya akili ambao ni utulivu wa akili. Na mara nyingi tunafanya tu chakula bora, mazoezi, chakula bora, mazoezi. Kuna kitu kimoja ambacho tunakisahau ambao ni utulivu wa akili.
Ni muhimu.
Sasa akili inapokuwa haijatulia, akili inapokuwa imesumbuliwa na changamoto mbalimbali, kuna vitu vinazalishwa kule mwilini kwako ambavyo vinaenda vinaharibu tena afya ya mwili. Sasa unakuta kuna magonjwa unayapata kwenye mwili, kumbe yalisababishwa na changamoto ulizokuwa ukizipata kwenye akili.
Utulivu wa akili haukuwepo.
Akili yako haikuwa imetulia.
Yeah.
Sasa nikasema kwa nini nisianzishe hii taasisi ambayo watu waweze kuelimika ili wasije wakafikia kuugua magonjwa ya akili yenyewe au magonjwa ya mwili ambayo yanasababishwa na kutokuwa na utulivu wa akili.
Kuchoka kwa akili.
Yeah.
Okay, ni Dr. Martha tutakuwa naye hapa leo tukigusia mambo mbalimbali ya usuyo afya ya akili. Na tunapoongelea afya ya akili jamani, usifikiri ni kichaa, maana watu wakisikia, hey, kwa hiyo unaona mimi na kichaa. Afya ya akili ni sehemu pana sana. Unaweza ukawa mzima, pengine mimi hapa Swebe, kumbuka wote hatuko sawa hapa tulipo.
Yeah, hilo kweli hilo.
Mimi najijua.
Yaani mimi mwenyewe sijielewi.
Mimi mwenyewe najijua mapema kabisa.
Ndio, mambo ni mengi, changamoto za kila siku kwetu.
Yeah.
Kwani ugonjwa mimi ninao Dr. Martha kabisa, yani ninao, najijua kabisa kama mimi nina matatizo ya afya ya akili.
Yaani mi hapa unaongea nasikia kichwa kinafanya
Pamoja na kampeni yetu ya Raha za Uswahilini leo tarehe 11, pia tungependa jamii itambue haya mambo vizuri ya afya ya akili. Na jamii haiwezi kujua kama elimu haitolewi.
Kweli.
Kwa sababu ni ngumu mtu kujijua kama una issue hii. Na kama unajijua basi ni hatua ya kwanza ya kutambua na kupata kuchukua hatua na kusaidika pia.
Kwa hatua.
Yes, Dr. Martha, labda wewe kwa uzoefu sasa, jamii yetu hii, maana tulipewa na research yetu Dar es Salaam kwamba
Mnaongoza.
naongoza.
sababu ni zipi kwa nini tunaongoza? Kwa mfano kwa Dar es Salaam, tuko Dar es Salaam.
Yeah, kama nilivyosema kwamba matatizo ya afya ya akili yanasababishwa na changamoto za maisha. Na mara nyingi kwa nini unakuja unapata hiyo changamoto inakuathiri? Jinsi tulivyoumbwa wanadamu, tunataka vitu viende vizuri.
Yes.
Kila kitu unategemea kiende vizuri.
Kinyooke.
Kesho, kesho kutwa, mwakani, unategemea mambo yako yawe vile unataka wewe. Yatakavyoenda tofauti tu, ndo hapo tatizo linapoanzia. Je, watu wote wanaweza kuhimili mambo yasipoenda tofauti, yakienda tofauti?
Okay.
Kwa sababu tunaweza tukapata tatizo moja, lakini mimi najua jinsi ya kulipokea na kulitatua au kulikubali. Sawa, lakini mara nyingi tunaathirika ambapo matatizo tunayakataa. Sasa tukiangalia kwa Dar es Salaam, maisha ni kama vile day and night,
Yako mbio.
Yeah.
kukimbizana, ni hivi, ni vile, ni vile. Yaani jiji liko busy sana. Kwa hiyo the more the busier, the more the changamoto, naweza kusema kwamba changamoto ziko nyingi kutokana na jiji ambavyo liko busy sana.
Vibaya mno.
Na watu mara nyingi nimeona Dar es Salaam wanaishi maisha naweza kusema fake.
Yes.
Good.
Yeah, watu wana fake life lakini ndani wanaumia, ndani wanaumia.
Wana fake life.
Unaona, yani mtu na anataka Aonekane vile lakini yuko hivi, anataka aonekane vile lakini yuko hivi. Na unakuta sasa kama nikiangalia katika umri mdogo huu tuseme labda 14 mpaka 30 au 29, watoto wengi wanamiliki simu, lakini sio kwamba wana mtaji wa kuimiliki, wa kuweza kununua hiyo simu. Wanamiliki simu ambazo zina hela kubwa kuliko ambazo wenyewe wanaweza kutengeneza.
Yeah.
Sasa mitandao ndio hiyo unakuta inafanya watu wanaishi maisha fake, kwa sababu anaiga kutoka kule. Anataka awe vile, anataka awe kama fulani. Ndio unakuta sasa kwa kuiga vile kuna maisha ana act, lakini unakuta anapitia wakati mgumu sana.
In reality hayo maisha
hayapo.
Na Kuna ripoti nilisoma humu humu kwenye mtandao, inasemekana watoto wa kike wengi ndio wanaongoza kwenye tatizo la afya ya akili kwa wanaotumia smartphone.
Anaigiza.
Yeah.
Kwa sababu inaonekana wana act maisha yasiyokuwa yao, na wengi wanajichetua kupitia humu.
Ambayo sio
Sasa akikosa bando tayari ni stress kwake.
humu, yeah.
Anashindwa kuonyesha yale ambayo angependa kuwaonyesha na watu wamuone yeye ni mtu.
Kwani ni lazima uonyeshe?
Sasa ameshajizoesha vile.
Na wengi ndo maisha yako huko.
Furaha yake anaona inatoka kwenye simu.
Na mwingine tu Dina anaweza akatoka hapa tu yeye kujisikia bila kukaa sehemu nzuri ya kuposti, akala hata samaki na ndizi mzuzu, unaona hana raha vile vile. Hali ya kuwa huko nyumbani kwake alipo hajalipa kodi nini ya umeme.
Andudu andada.
Andada ndwe, ndudu andada.
Mbamba.
Kumbamba. Kwa hiyo na maana unakuta kwamba hii kitu anachosema Dr. Masa ni kweli kabisa. Kuna watu una force kwa namba 7 wakati wa namba 1.
Dogo hilo.
Watakukoma.
Utanielewa.
Sawa, Dr. Martha, tulikuwa tunaendelea na jinsi gani hali ilivyo ya masuala ya afya ya akili kwa Dar es Salaam, kwa mabinti, mambo ya masimu hayo. Tuendelee.
Yeah, kwa hiyo nilivyosema kwamba wanakuwa wanafeki maisha. Sasa ikifikia na tatizo inakuwa ni vigumu kusema. Sasa mimi na tatizo ambalo litanionyesha mimi nina maisha fulani. Kwa hiyo nasema ili niondelee kuwa na kuonekana na maisha fulani, si nitalificha. Sasa litaendelea kuniumiza.
Unaendelea kuigiza.
Yeah, nitaendelea kuigiza lakini naendelea kuumia, naendelea kuumia. Lakini kwa mikoa mingine ukiwa na tatizo mara nyingi utaenda kumwambia baba shangazi, utamwambia baba, mjomba, nani. Sasa hapo hapo kwanza unafeki kwa shangazi, unafeki kwa baba, unafeki kwa mama, unajiona wafu watoto unakuta baba wasikii wakiambiwa. Sasa unakuta akija kupata tatizo inakuwa ni vigumu kuja kumwambia mtu, hata watu wazima. Umeshaweka maisha haya, kama we Dida anakujua uko hivi, uko hivi, una gari hili, una nini, una nini. Sasa kama una tatizo ambalo linakuumiza, unaona labda kuja kumuelezea atanionaje? Kila siku huwa anajiweka katika position hii. Sasa hiyo ndio inakuwa ngumu kwa sababu mojawapo ya tiba ni kuongea.
Ni kuongea.
Yeah, mojawapo yani hatua ya kwanza ni kuongea. Uweze uongee na mtu ambaye unamwamini au uongee na wataalamu. Sasa linakuja kwamba mtu anataka aongee na mtu, je, hilo swala lako ataliweka?
Hilo nayo ni tatizo lingine.
Ndio unaongea na shoga yako tena.
Unaongea leo unalikuta liko kule au sijui mtu unasikia hivi.
Shakutangaza.
Sasa mtu hilo kitu kimoja ambacho watu wazima wanashindwa kuongea. Hasa wanaume huwa kidogo wanawake tunaongea, lakini wanaume yani anasema sasa nikamuelezee tatizo hili mwenzangu, labda mwanaume mwenzangu au mwanamke, atanionaje? Na likipelekwa kwingine hiyo aibu ikirudi kwangu itakuwaje? Itakuwa kwa sababu unakuta kitu kinachomweza mtu ni siri labda, au ni tatizo ambalo litakufanya uonekane sivyo. Kwa hiyo unakuta mtu anabebana nalo, anaenda nalo, hajui amwambie nani. Sasa wataalamu tumekuja kuanzisha hizi taasisi kuweza kuwaruhusu watu kuweza kutufikia sisi, na unaongea na tatizo lako linaishia pale pale, utakaolisikia kokote, linakuwa solved wewe na huyo mtaalamu. Hicho ndio kitasaidia watu kuweza kufunguka. Kwa hiyo tunaomba watu waweze kufunguka. Kama huna mtu wa karibu, unatutafuta.
Kuna samani mtaalam dokta, kuna vitu viwili. Kuna mimi nina jambo nakuja kukwambia, alafu wewe unalichukua jambo langu unalisambaza. Ndio kitu ambacho kinapelekea mimi nisije kukwambia. Hilo la kwanza. Lakini kuna lile jambo kwamba nakuja kukwambia alafu huna suluhisho la mimi.
Cha kunisaidia. Yes, yeah.
Umeona? Kwa hiyo nikitegemea kwamba nitapata suluhisho silipati.
Kitu cha pili.
Kwa hiyo matokeo yake sasa najisi badala ya kutatua tatizo kama nimeongeza tatizo, kwa sababu nimevuka hatua moja kwenda kutafuta suluhu lakini sikuipata.
Unakuwa tatizo.
Sasa hii kitaalamu tunaiwekaje? Yaani na huyu mtu wa namna hii ina maana ataishije? Sababu tayari ameingia kwenye tatizo la afya ya akili.
Na hiyo ndio ilikuwa swala la pili kwamba unaogopa kutangazwa au nitakayemwambia atanisaidia, hana msaada, nitafanyaje?
Hana msaada.
Na ndio hapo sasa tuliposimama sisi, kwa sababu utaongea halitatangazwa na Utaongea, utapata msaada, kwa sababu tutajua sasa, tutaangalia assessment kuanzia mwanzo mwisho ya story yako. Tatizo liko wapi?
Chanzo.
Kwa sababu mara nyingi ukija kuniambia tatizo, kumbe tatizo lilianzia chini, mimi sitasikiliza story yako ulioniambia sasa hivi. Nitaanza kukuchimba kutoka nyuma, tukasema kumbe lilianzia kule.
Uhondo.
Kuna swali ulikuwa unajaribu kujibu la Swebe au ulishalijibu? Mambo ya kuwa umemfuata mtu kumwambia na hana msaada. Amejibu, amesema ukija kwao unapata msaada kwa sababu ndio sehemu sahihi.
Sahihi.
Mimi unaweza ukanisimulia alafu sina msaada wowote, yani ni umepoteza muda wako tu. Nitakusikiliza japokuwa kuna wakati pia kumsikiliza mtu unamsaidia kama ana mzigo mzito anakuwa kama anautua.
Ni kipaji pia.
Yeah.
Lakini naweza nisikupe solution. Like, sasa kitaalam kule ndo utapewa solution, utaulizwa, utahojiwa. Unaweza kukuta stress zako za leo ni matokeo ya mambo ya utotoni. Ulikotoka, ulilelewaje, ulipitia nini, si ndio eh?
Yeah, ulivyoishi. Yeah, kabisa.
Yeah.
Yani lazima chanzo kijulikane ili msaada upatikane.
Kuna matukio ya utotoni
Kabisa.
Ndio
ambayo yanakuathiri mpaka ukubwani.
mpaka leo. Mpaka leo.
Kabisa.
Kivipi?
Kwa mfano, hebu nianze kusema kwamba akili ambavyo ipo tulivyoumbwa, tuna mifumo miwili. Kuna mfumo mmoja ambao tunasema conscious mind na mwingine anaweza kusema subconscious mind. Yaani mfumo ambao ni conscious, yani ni vitu ambavyo unavifanya ukiwa unajielewa.
Katika ubongo wako.
Hivi kama hapo unaongea, si unajielewa unaongea. Hapo unashika mic, unaona, unamuona Dina pale, unajielewa. Sasa hiyo inakuwa ni conscious. Sasa hivyo vitu vinatokana na mifumo ya fahamu mitano. Kitu unachoona, unachogusa, unachonusa, unachotest, yani unachoonja
Usikia. Onja.
na unachosikia, vyote. Sasa kujumlisha hivyo vitu vyote vitano pia huwa unaviwaza. Ukishaviona si unaviwaza? Kitu unaweza kama umekiona jana, lakini ukirudi ndani unaanza kukiwaza. Kitu ambacho umekisikia kitaendelea kukaa kwenye akili yako. Sasa hivyo vitu vinatokana katika ule mfumo wa kawaida. Sasa kuna ule mfumo wa pili huwa unatunza sasa. Na huo ndo mbaya sasa. Na ndio huo una control maisha yako. Huo mfumo wa pili ambao ni subconscious unatunza vitu vyote ambavyo umeviona, umevisikia, umevinusa, umeviwaza.
Audelete huo.
Ehe. Sasa kwa watoto ule mfumo uko imara kuanzia miaka tuseme labda 0 mpaka miaka 7 au 10. Yaani wenyewe unatunza vizuri sana kulinganisha na mtu mzima. Na ndio maana mtoto ukimwambia kitu, baba alisema iwe hivi, sijui inatakiwa hivi, mwalimu katuambia hivi, yani anaiga au vitu ambavyo amekuona unafanya, unaweza ukashangaa mtoto amevijuaje. Akati kumbe ni wewe ulikuwa unavifanya, anakuangalia tu afa anaiga.
Mimi siku moja nilishtukia mwanangu anafungua simu yangu na sijampa password. Sijui alijuaje.
Kwa hiyo ulivyokuwa
Afadhali hao kuliko wale watoto wa Uswahilini wanaocheza kiduku.
wanaona mnacheza sasa, wafanya vigodoro wanaviona kila
Si wanaona?
Yeah, hao wa vigodoro eh.
kitu. Yaani inashika kwao kwa zaidi. Sasa tuseme kitu kilimtokea huyo mtoto mwenye umri tuseme 10 kwenda chini, kilikuwa ni kibaya ambacho kilimfanya akapata hisia ambazo ni negative, ambao aliumia, chochote kile ambacho kilimpata sasa ambacho ni cha maumivu, kwa sababu katika vile vitu vyote nilivyosema vitano vinavyokutokea kinaweza kikatoa hisia chanya au hisia hasi, kikakufurahisha au kikakuumiza, kikakupa huzuni, kikakupa hasira, kikakupa uchungu. Sasa kama huyo mtoto kilitokea kitu kikampa uchungu, ule uchungu umetunzwa na utaendelea kuwepo as much as anaukumbuka. Yaani kama akikumbuka ule uchungu uliompata wakati ule, ile hormone inayozalishwa ambayo ni stress hormone au tunaita cortisol hormone, inazalishwa the same amount kila akikumbuka. Kwa mfano labda tuseme alikuwa anachapwa sana na mama wa kambo, mama mzazi, alikuwa anatukana labda babake kwa sababu alikuwa ana akili darasani kuliko kakake.
Hata mama mzazi. Kuna
Alikuwa labda ananyimwa chakula kwa sababu alikuwa mvivu kufanya kazi, kama hujafanya kazi, kama hujadeki hauli. Labda alilawitiwa, alibakwa, vitu kama hivyo. Yale machungu aliyapata wakati ule, ukubwani hivi, akikumbuka kama hajakutana na mtu ambaye akamuelezea yakaisha, akiyakumbuka ile sumu inazalishwa vile vile
Yanabaki.
Inazalishwa upya kwenye ukubwa huo.
kule.
Yaani ni kama kipabichi bado.
Sasa unaweza ukashangaa mtu ana maisha mazuri, ana kazi nzuri, ana kaolewa au kaoa, yani maisha yake yako vizuri, lakini unakuja kuambia amejiua.
Tatizo lilikuwa wapi? Mbona hela anazo, maisha yako vizuri. Kumbe kuna uchungu, alikuwa hana amani ndani.
Ana shida gani?
Yaani anaona nini? Kwa sababu ile homoni kadi inavyozalishwa inaondoa amani, inaondoa furaha, kwa sababu kama tulivyosema ukiwa na furaha kuna homoni inazalishwa inaitwa dopamine ambayo inakufanya uwe ndio hivyo, vibes ziko juu vile nini. Sasa ile ingine inafanya vibes ziko chini.
Inazidi kuua sasa vibes zake.
Unakuwa jielewi, sina raha, jielewi. Hujawahi kuamka unajiona mbona sina raha, sijui kitu gani kimeniuzi, sijui. Yaani huna energy, unajisikia uvivu, unajisikia hutaki kuongea na mtu, hutaki kupokea simu ya mtu, hutaki kwenda kazini, uvivu kama hivyo, afu ajielewe kwa sababu kumbe ni yale matukio amekuwa akikumbuka, vile vitu vinazalishwa. Anaona sasa mimi bado nisikie, mbona sina raha, ila ninazo, mbona sina raha. Kumbe ni kitu hajawahi kukiongea. Siku akiongea na akaweza kutatuliwa na ikaweza kuwekwa sasa katika ule mfumo, kwa sababu kitu tunachofanya sisi washauri, jinsi wewe ulivyokuwa unakiona kile kitu tunakubadilisha ukiona katika muonekano mwingine. Kumbe sina haja ya kuumia, kumbe ilikuwa ni hivi. Sina haja ya kujuta kwa sababu nilifanya kitu ambacho kinanifanya najuta kila siku, ile guilt. Unajua kuna watu wanaishi na guilt kwa sababu alifanya kitu ambacho Sasa yale majuto tunakuja kukuondolea, unaona kumbe ni hivi, sina haja ya kujuta, kumbe niko huru.
Anakuwa na majuto ya kila siku.
Sasa baada ya hapo hamna tena vitu vitazalishwa vya kukuumiza. Yaani hata ukikumbuka kile kitu uumii, kwa sababu tumeshakugeuza fikra. Unaangalia katika mfumo tofauti. Sasa ndio hivyo kwamba mtoto alibeba vile vitu anavikumbuka. Labda itokee sasa alivisahau. Akivisahau sawa, labda vilitokea kwa mdogo sana, kishavisahau.
Adija, ujambo?
Sijambo.
Mambo yanaendaje? Umetuletea karanga?
Alhamdulillah, zipo za kutosha.
Leo umebeba nini?
Karanga na nsansa.
Mboga ya majani.
Ndio.
Nsansa.
Ile kutoka nili kwa kina Swebe Tabora.
Tabora.
Basi mimi naomba leo nikaionje.
Wewe unajua kupika?
Naipika vizuri sana.
Unataka kusumbua watu. Kupika yenyewe hujui.
Dina, mimi napika. Dina, siku moja kwenye jiko lako nataka nikunyooshe pale.
Issue sio kupika. Hiyo nsansa unajua kuipika?
Naijua kuipika. Na karanga sinayo yako ile.
Sawa. Adija, tuko na Dr.
Yes.
Martha hapa.
Ndio.
Ehe, ni dokta wako.
Daktari wangu ndio.
Mnaendeleaje?
Alhamdulillah, kwa kweli ninamshukuru sana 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 sana. Mno, yani zaidi ya sana.
Okay. Tulikuwa tunazungumzia kwa kijuujuu sana, maana sio kwamba tumeenda deep kivile kuhusiana na haya masuala yetu ya afya ya akili.
Ya afya ya akili.
Ilikuwaje ukakutana na Dr. Martha?
Mimi naweza nikasema miongoni mwa watoto, yani nasema hivi ili hata mtu mwingine ambaye yuko nyumbani ananisikia sijisikie unyonge. Miongoni mwa watu ambao walipitia ukatili wa kijinsia mkubwa sana ni mimi. Ukatili ule wa kitoto, na hii ni baada ya wazazi wangu kutengana, ile kulelewa na mama wa kambo, zile heka heka zote, vurugu mechi unazozijua wewe, nimepitia mimi, kwa ziliniathiri mno mno mno.
Ukapitia.
Na mimi mwenyewe yani vilikuwa vinaniathiri bila kujua kwamba mimi ninaathirika kichwa. Nikajikuta tu mambo hayaendi, yani mpaka unakuta saizi naenda miaka 28 sasa, lakini bado kulikuwa kuna vile vitu tuseme nimepona mwaka huu baada ya kuonana na Dr. Martha. Lakini ilikuwa imefikia tuseme nilikuwa nimekata tamaa kabisa. Nikasema sasa mimi tena basi, ilikuwa inafikia naweza nikakaa nikalala mpaka hata saa 7 sijanywa chai, sijanyanyuka kitandani, yani just nalala tu.
Una shughuli?
Yani kwanza umeshakata tamaa, yani unajua kwa umekata tamaa unakuwa ujielewi, yani mtu ndio maana ukiona mtu anatembea anaongea peke yake hajachana nywele, yani usimcheke, watu wanakuwa ishavurugwa. Yani na shida bila kujua kwamba nina shida. Lakini nakumbuka kupitia hizi event ambazo EFM nazifanya hizi za kwako za Kitchen Party Gala, kuna ile event ya afya ya akili hii ambayo ilifanyika Mei, ile mimi ndo mkombozi wangu, na nadhani sidhani kama itakuja kusahaulika kwenye maisha yangu, kwa sababu kutoka pale tangu ile siku ile ndo angalau nilianza kuona mwanga kwamba hivi mi kumbe nina tatizo.
Akili yangu sina yangu.
Uwezi amini
Ulisikia maneno gani ambayo yakakufanya uhisi una tatizo unahitaji msaada?
tena kusikia, sio kwamba nilikuja, nilikuwa nimejiandaa kuja, lakini ilishakuwa kukata tamaa. Sasa naenda kufanyeje?
Siendi.
Nikakaa, nimekaa kwenye TV nikasikia mkamkaribisha Dr. Martha akawa anaongea vile vitu alikuwa anaongea ni kama vile anaongea na mimi, ananiangalia hivi. Akasema unavyokuwa na tatizo hutakiwi kujikatia tamaa, Hutakiwi kukaa kimya, hutakiwi kuingiwa na uoga. Mtafute mtu ambaye unamwamini, kwa sababu uaminifu ni mdogo. Tuko sisi wataalamu ambao ukimweleza mtu tatizo lako, dokta anaweza akalisort out na ukawa sawa kabisa, wala hakuna uwezo ukalisikia kwa jirani.
Wala hakuna kukutangaza.
Wenyewe Uswahilini wanasema ni kuyarudisha. Usinirudishe, unaitwa usinirudishe ndugu yangu.
Ndio.
Sasa ile si unakuta ni ile dhana ya mtu kama marehemu babangu alikuwa na msemo anasema, siri umeshindwa kuitunza wewe na kifua chako, unamwamini vipi mwingine kwani anajiwe? Kwa hiyo ile unaogopa. Kwa hiyo nilivyosikia nasema tatizo hili namna ya kulitatua, unavobanwa na tatizo utakiwi kukaa kimya unalikuza, lazima uzungumze. Na tatizo wasio kwenye kuzungumza, tatizo unaizungumza naye ni mtu sahihi. Hapo ndio watu tunaingia uoga. Sasa nikasema hata kwa sababu akataja namba zake mara ya kwanza, mara ya pili nikadaka simu, nikaandika, nikamsikiliza. Nikamsikiliza yale machache aliongea, lakini nikawa nimenoti vitu viwili tu. Kwanza, kila mtu lazima ana dream yake. Kila mtu ana maono yake. Kila mtu ana passion ndani yake. Hakuna mtu ambaye alizaliwa mimi siwezi. Kila mtu akijitafuta ana kitu cha kufanya ndani. Hutakiwi kukata tamaa. Ukiwa na shida unatakiwa utafute mtu wa kuzungumza naye sahihi.
Uzungumza.
Yale maneno yalinipa nguvu sana. Nikasema wewe ngoja kwanza na mimi. Maana matatizo yangu miaka yote sijapataga wa kumwambia mtu. Nimekaa tu, kikaa unagombana na watu ovyo, kitu kidogo yani kisilani, yani vurugu ilikuwa inafikia mtoto, yani hamna hata lenye nafuu.
Kisilani. Jema kwako baya.
Nikaona hata yani kwa kuna siku nilimfokea mwanangu ile yani mtoto itetemeka paka mwenyewe akasema hivi nimefika kiasi hichi.
Hasira zako sasa malezi ya mtoto.
Yani kitu kidogo basi nitaongea maneno 800 kitu kidogo.
Anakikuza.
Siku nikakaa, ilikuwa usiku saa 1, nikamtumia message. Nikaambia, hello, mimi naitwa Hadija, nimekuona kwenye TV ile semina ya Dina Marios ya afya ya akili.
Semina.
Sasa ile kuongea, unajua ile nikawa kama nakumbuka yale mambo tena, afu bado yapo, nikakuta tunalia, nililia karibia saa nzima kwenye simu hapo, ananisikiliza tu, nimelia we. Nilipomaliza kule, tayari tuendelee, nikamwambia hapa sasa tayari. Akaniambia basi yani kupangia appointment ni kuone. Basi kapanga appointment mwenyewe, tukaenda tukaonana, nikala na baga na juice na kuku.
Mkaonana.
Akanipeleka sehemu hivi nzuri, kuna upepo. Tukakaa, nikamsimulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Akaniambia ili tatizo ndio ni tatizo, lakini Mungu ukimtanguliza mbele litaisha, na wewe uwe tayari. Mimi nakuona kabisa, yani maono nilikuwa nayo, ananiambia yani ninavyokuona kuna kitu kabisa ndani yako kikubwa mno, lakini sasa ule udhubutu ukizingatia mapito nilipita mengi, afu hakuna ile sijui ndo wanasemaga nini, ng'ombe wa maskini azai. Ile unakuta umeanzisha kitu kikifika level fulani.
Kinakufa.
Niliwahi kuunguliwa duka mimi la nguo lote rrr. Kitu ambacho umefanya kazi sehemu fulani ndio imeanza kuwa nzuri, mara tena inapotea.
Kinapotea.
Yani ile nikakuta nishachoka, nikaona sasa hapa mimi wakukaa. Lakini nikazungumza naye kwa kirefu kabisa. Baada ya pale akaniambia sawa, tutatibiana. Basi na tena wazi amini, hakuwahi huyu mama hakunichaji 100 ya bati.
Mkaendelea kupeana session.
Akaniambia wenyewe ameshavurugwa. Akaniambia haya, namba hiyo hapo unayo, ndio kila siku nitakupa maneno ya kuzungumza tu asubuhi na jioni, mwenyewe ya kitaalamu ya kawaida tu. Nikawa nikikaa mwenyewe, yani ndani ya siku 3 akaniambia wiki ijayo tukionana nataka uje na kitu.
Toka umepitia hizi sessions, counseling, ni muda gani sasa hivi umefika?
Nashukuru Mungu. Nimemaliza ile rasmi rasmi tulianza ilikuwa Mwezi wa 5 tarehe 12 mpaka mwezi wa 6 tarehe 12 tukawa tumemaliza.
Okay.
Nilichukua mwezi mmoja. Mwezi mmoja, ndani ya mwezi mmoja nilionana na daktari mara 4. Kwa ikawa kila wiki, nilikuwa nimepangiwa kila Jumanne tunaonana naye.
Kila mwisho wa wiki na maana sasa.
Lakini pia tukawa tunawasiliana kwenye simu.
Njia ya simu.
Yes, na namna ya kunisaidia. Lakini pia akanipa homework, akaniambia nakuona una passion, una kitu ndani kitafute, kikubwa sana kisipotee. Na nakupa wiki. Ukienda ukirudi wiki ijayo uje uniambie umefikiria kufanya kitu gani after all, kwa sababu hapo ulipo sio kwamba ndio mwisho, umepitia hiki, umepitia hiki.
Uje na jambo.
Kwa sababu yeye kuzaliwa maskini sawa, kufa maskini ni hiari yako mwenyewe.
Ndio.
Nikanyenyuka, nikakaa mwenyewe, nikajitafuta. Nikasema mimi kwanza napenda sana kupika hasa vyakula vya asili, lakini pia nikaangalia peanut butter ambazo nilikuwa nakutana nazo mimi Mnyamwezi kwa kiasili. Kwa hiyo tunaijua sana peanut butter. Nikawa nakutana na peanut butter ile ambayo ni karanga ile ya kusaga, siagi ya karanga ambayo haina, yani haiko vile ambavyo tumeizoea, haiko natural na kwa imewekwa viungo viungo.
Ndio siagi ya karanga hiyo.
Na wengine ni mafuta anaweka.
Basi unakuta inaganda chini kwenye kopo. Nikasema ngoja nitengeneze. Nikachukua mwenyewe nikaagiza nikatengenezesha.
Ya kiasili sasa.
Nilianza na kilo 10. Kilo 10 nikafunga kwenye vipaseli mwenyewe vidogo. Nilivyofunga kwenye hivyo vipaseli vyangu vile vya 5,000 5,000. Hapo nakumbuka tayari tulikuwa tumeingia mwezi wa 7 sasa. Basi tulivyokuwa tumefika kwenye nani, kwenye kipindi cha 7/7 ilikuwa ndio tunaelekea 7/7, ile wiki ilikuwa kwenye tarehe 2, 3. Nikawa nimeonana naye hiyo siku, nikamwambia mimi nimefikiria kufanya hichi kitu, kwanza angalia. Akaangalia, na kweli kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya kazi kwenye taasisi hizi tu za kifedha tofauti tofauti, kwa hiyo nikawa nimekusanya na watu wale ambao wateja ambao tulikuwa tunawazungukia kwa ajili ya kuhamasisha yale mambo ya mikopo na kila kitu. Kwa hiyo nikapita kwa wale wale wateja wangu, nikawa nawaonyesha kwamba jamani, na kitu hiki, wananiambia kizuri kizuri. Kweli kutoka hapo nikasajili mwenyewe jina langu, nikaangalia jina ambalo BRELA ambalo halijasajiliwa, nikakuta ni Dida Jilambe Product. Na nilitumia Dida Jilambe Product kwa sababu nilijua ndani ya hizo karanga siwezi nikauza peanut butter tu, nategemea kuwa na vitu vingi baadaye.
Utauza vitu vingi vingi vya kujilamba.
Yani ukizungumzia Jilambe, yani iwe kampuni kubwa, ukiwaza mboga sijui nini, unawaza Jilambe Product.
Kwa sasa hivi una bidhaa ngapi?
Sasa hivi nina bidhaa 4. Sasa hivi nina peanut butter, hiyo siagi ya karanga nzuri, ni ile ambayo imelimwa kwa mbegu ya asili, haijatiwa mbolea, ni ile ambayo iko natural, hata ukiangalia kwa macho, hata ukiifunua unasikia ile harufu ya karanga inamiminika, yani kama volcano, ina rangi nzuri, imekaangwa vizuri.
Wewe tena.
Kweli imekaangwa vizuri, haijaungua, ina rangi ya
Kwani nimebisha?
Bwana Dida Jilambe, huyu bwana Jilamba Dina kashampa
pesa, ukiona ina rangi ya dhahabu.
Mimi si ninayo.
hivyo.
Yani karanga ni tamu, yani ukila ina utamu wa asili. Dr. Kumbuka asema haina mbambamba.
Na ina mbambamba.
Kweli ile haina mbambamba. Yani iko natural. Kwa hiyo nikaona watu wameikubali. Basi nikamrudia dokta, nikamwambia nimeenda ile siku ya 7/7 tu niliuza, vilikuwa vi container vile 100 vya 5,000 5,000 nilifunga. Nikawa nimekaa kwenye banda lenu na kinana pale mbele, watu wanaingia banda la Dr.
Banda langu, ndio umeweka kwenye banda langu.
Kumbuka, watu wakipita na waonyesha.
Kweli.
Watu niliingia tu mle kona kona, watu wakiingia nawaonyesha. Basi watu wakawa wananunua wananunua, nikakusanya ule ule tena mtaji, nikaongeza. Kutoka hapo watu wakasema hii ya nusu hapana, tufanyie kubwa ya kilo 1, ndio kile kisado kile cha kilo 1 nafanya kwa 12,000, nusu nafanya shilingi 6,000.
Kubwa kidogo. Ndio kile ndio kama kale kandoo.
Nikamrudia dokta nikamwambia nimefikiria kufanya kitu hiki hapa, sio tu kufikiria, nimethubutu na kuthubutu, nimeshafanya na hivi Niko kwenye mafunzo ya SIDO.
Umeshajisajili kabisa BRELA.
Uhondo.
Mimi nimeumizwa kwenye malezi Dina. Katika malezi yangu nimeumizwa, yes, nimeumizwa kwenye mahusiano.
Ukiwa mdogo.
Inafika time namwambia daktari kila siku kwamba nashindwa kujua thamani ya neno nakupenda.
Oh.
Yaani mimi hapa. Unaona vizuri eh? Yaani kwamba yani unitengenezeje? Unaona vizuri eh?
Ye, kesi yako ngumu.
Yes, sio kesi ngumu. Ifikie yani kwa yale ambayo mtu unafanya nini? Unapitia.
Yaani mi I can imagine mkeo nyumbani kwa sababu wewe si umeoa. Yaani anaweza kahisi umpendi eh?
Hapana. Yaani yeye anajua sana kwa sababu yeye umejua katika mojawapo ya kuwa hapa mke wangu ana nafasi kubwa sana. Yaani yeye ndo mtu ambaye huenda kusema hata nafasi ya Dr. Martha alichukua yeye.
Yeah.
Kabla mimi kuwa mke wangu alikuwa rafiki yangu unajua. Kwa hiyo alikuwa yale yote ambayo mimi napitia alikuwa anayaona. Kwa hiyo alikuwa na uwezo kunisaidia yani kwamba hivi hivi mpaka mwisho nilikuta kwamba yani wewe unanisimulia mimi na mimi nakusimulia wewe.
Alikuwa anakusaidia.
Mbona kama vitu vyetu vinawiana?
Vinaendana.
Kwa nini tusiwe sisi ambao wote tumekuwa kila siku mtu akulia na mwenzi? Tumejikuta tumetengeneza kwa kitu unajua eh? Baada ya kukaa sawa.
Kwa wagonjwa mmeoana.
Unaona vizuri? Kwa mke wangu yani the best.
Yaani hawa wanatakiwa sindano, wanatakiwa drip na kitanda cha mwezi mzima. Hawa wanapumua tu.
Na ndio maana chochote Dina kikitokea, huenda hata muda mwingine uzaga mdogo wangu kaka unakuwaje? Hata chochote kitokea, yani mimi hamna mtu ambaye anamjua mumewe vizuri kama mke wangu. Anamjua na ndio maana anajua kwamba hili ni la kweli, hili si la kweli, hili la uongo.
Au kweli
Unaona vizuri? Hapa iko sawa, hapa iko sawa. Yani anachojua kwamba anachosisitiza kila siku, furaha yako mume wangu ile ambayo ulikuwa unaililia. Nataka usirudi tena kule. Nataka uizidi kuipata hii furaha. Mimi sitaki kuwa miongoni mwa wale ambao walikunyima furaha ambayo
furaha
Kwa
ulikuwa unaililia.
kweli.
lakini bado unahitaji msaada.
Mimi msaada wangu sasa upo msaada wangu mimi.
Ndio kwa Dr. Martha twende sasa hapo.
Yes. Kuna muda hiyo hali inakuja inanitokea.
Kama uamini upendo wake.
Unaona vizuri? Exactly. Unaona vizuri?
Na
Unaona vizuri?
Okay.
Kiingereza huyu kweli zimeruka nyingi kati ya exactly.
Na wewe swebe lako lipi?
Mimi bwana nafikiri kwa dokta itabidi nilale.
Huyu mengi mpaka akabebwa vyombo ndani.
Mimi ni mengi sana sana. Na kitanda nitakachopewa inabidi yani da sijui itakuwaje. Mimi ni mengi, dokta, mimi nina mengi.
Okay.
Usinione hivi nalazimisha furaha ingawa moyoni na majonzi. Na majonzi mengi sana.
Una mambo mengi.
Mimi niliahidi, mimi niliahidiwa na vitu viwili, ahadi.
Okay.
Zote zinani stress mpaka kesho kutwa.
Kwenye ahadi wewe hapo ndo kuna jambo linaendelea.
Niliahidi, mimi niliahidi, alafu mimi niliahidiwa.
Kutimiza.
Wewe useme ulikuwa kingasti.
Alafu vyote havikutimia.
Huku wala huku hakukutimia.
Nilipoahidi sikutimiza.
Ukuahidiwa ukutimiziwa.
Kwa sababu sikutimiza kwa sababu nilichokuwa nakusudia sikukipata.
Okay.
Lakini nilipoahidiwa sikutimiziwa, lakini lile lengo lilitimia. Sijui naeleweka vizuri?
Wewe ngoja kwanza. Kwanza hapo wenyewe unatuvuruga. Subiri ukapewe kitanda.
Yes, yani nasema mimi ni wa
Unatuchanganya bana.
Mimi ninachoomba Dina, kama utapata nafasi dokta.
kulazwa. Ni kulazwa.
Yaani nakuomba sana Dr.
Yes.
Madam. Alafu mimi mwaga mtu mwanamke ndo anamwaminigi sana kumwambia kitu kuliko mwanaume mwenzangu, kwa kitu ujue.
Kabisa kabisa. Okay.
Mwanaume mwenzangu unaweza ukaishi na hata miaka 30 usijue yangu hata hili ukaona lisikia tu. Lakini mtoto wa kike waga nina mwepesi sana.
Mbona sisi kama ndio huwa hatuna vifua?
Hamna. Yaani mwanamke mimi ndo ongea mwanamke. Mwanamke ni mtu anahifadhi sana, watu hawajui. Inategemea na engo ya mtu uliokaa naye chini.
Yeah, uliongea naye.
Hebu siku Madam Martha, hebu kaa chini kidogo eh. Tutafute sisi.
Kweli.
Au sisi tukutafute, tutaingia siku yetu tu. Hata ikiwa hata Nyerere Day
Yeah.
Nyie ndo mumtafute sasa wagonjwa.
kesho kutwa. Kweli mimi nakwambia kitu. Yaani mimi nataka kukaa na wewe nikwambie kitu. Alafu wewe utakuja kuniambia mimi kitu. Mimi nahisi ni tatizo kubwa sana nalo.
Tatizo lako liko wapi?
Na nahisi nikiliweza hili basi nitakaa vizuri.
Kabisa.
Dokta, umekuja na kaka hatukumsikia ni nani?
Yeye ni mwanasaikolojia, anaweza akajitambulisha yeye mwenyewe vizuri.
Karibu sana.
Karibu mwana saikolojia, karibu sana. Mgonjwa anakuhudumia.
Okay, asante sana. Yes, asante sana. Naitwa Kalungu Charles, Kalungu Psychomotive. Mimi ni stress counselor. Yeah, stress counselor.
Stress counselor.
Kwa hiyo na mimi lazima
Yaani hebu ukituangalia unatuonaje huko ndani?
Yaani katika ile idadi ya watu wa afya ya akili Dar es Salaam,
yeah.
Wenye stress.
sisi tumejazia jazia au si hatumo?
Kwa kweli kila mtu yumo, kwa sababu stress unajua sio hasi.
Tupo mama yangu.
Mpo. Kwa sababu stress sio hasi peke yake. Stress pia ni chanya. Kuna muda unaweza ukawa pengine umepewa, nimeona kuna mashindano yanaendelea hapa, kuna watu wameshinda fedha. Ile ni stress pia kwa mtu mwingine kwamba nimeshinda 250,000 au 200,000. Kwa maana yake anaanza kufikiria namna ya kufanya matumizi. Nimeona takwimu zimetolewa hivi karibuni za Shirika la Afya Duniani. Nasema kwamba Dar es Salaam inaongoza kuwa na watu wengi sana ambao wana matatizo ya afya ya akili.
Na ni stress maana yake.
Lakini stress maana yake. Lakini kwa Tanzania maana yake idadi ya jumla ni watu kama milioni 7, lakini nadhani ni zaidi ya milioni 7. Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanafikwa na matatizo na hawajapata msaada.
Kwa nadhani pengine labda kuna kila sababu ya kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa hii elimu, lakini pia tunawafikia watu wengi zaidi. Kwa mfano kuna program maalum kwa ajili ya kina mama na vijana ambao tunaifanya kwa ajili ya kila wilaya. Tumeanza na wilaya ya Kinondoni ambapo kuna kata ya Mabibo tumeanza nayo. Kuna kama mitaa 6 tumeshatembea mpaka sasa hivi, lakini tutazunguka mpaka kata zingine zote Ubungo, kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu na kuweza kuelimisha ili waweze kufahamu maana halisi ya kuwa na utimamu wa afya akili. Ipo hivi, utu uzima ukiwa na hekima ni baraka sana, ila ukiwa na ujinga fulani ni mateso makubwa. Na ndio maana sio kila mzee ana hekima, kwa sababu hata wajinga wanazeeka. Kwa hiyo na imani kuna watu wengi sana wanahitaji kujifunza.
Hebu rudia hapo. Rudia hapo. Rudia.
Nimesema kwamba sio kila mzee ana hekima, kwa sababu hata wajinga wanazeeka. Kwa sasa hivi tuna watu wengi sana ambao wana ujinga na pengine wamezeeka.
Wamezeeka.
Kwa hawa sasa wanaweza kuwa pengine ni mojawapo ya sababu ya kuweza kuwapotosha vijana ambao wanakuwa au pengine watoto ambao wanakuwa katika malezi au katika kuelekeza mambo fulani ya kufanya. Kwa hiyo ni changamoto kubwa nadhani ambayo pengine tunahitaji kuifuatilia na kuweza kuitatua sisi kama wataalamu wa afya akili.
Okay. Mi ninachoona sometimes pia jamii inahitaji kusikia. Unajua radio ina nguvu. Jamii inahitaji kusikia, inahitaji kujifunza, na nafikiri bado Tanzania hatujaanza kufuatilia afya ya akili. Tumekuwa tunafuatilia afya ya mwili, tunafuatilia malaria, tunafuatilia mambo ya COVID, mambo ya kisukari, kansa, moyo, typhoid, yani umeelewa? Lakini inapokuja swala la afya ya akili, yani hatuhisi kwamba akili nayo ni kipengele muhimu sana ambacho kule kukiathirika hata mwili unaweza kufanyaje? Ukaathirika. So now I think it's time tuanze kuamka kuitazama pia akili, afya yake.
Kweli.
Tusiconcentrate na mwili. Jamani, fanyeni mazoezi, kula, jogging nini, lakini akili hatuiongelei kabisa.
Mazoezi, mazoezi. Wananikera mimi wale.
Ndio unashangaa mtu anakuambia mimi mazoezi nashindwa, kumbe akili pia haikuconvince, haipo sawa.
Kweli.
Kama mimi.
Kama wewe au pengine hata mimi pia, mimi siku hizi mazoezi yananishinda.
Ni kweli.
Unakuta afya yangu ya akili haipo sawa. So I think tutaangalia jinsi gani hata hapa kwenye Uhondo hata mara moja kwa wiki tuwe tunashtua shtua jamii, hasa swala la hii afya ya akili.
Ni kweli. Ni kweli muhimu.
Ya, mtu asihisi ni ukichaa au uchizi, hapana.
Ndio.
Mambo ni mengi. Una familia, una watoto, una biashara, tena kina mama bado una madeni.
Kweli.
Madeni nayo yanaleta shida sana ya akili. Unadaiwa kila mahali.
Changamoto.
Umekopa tu, uko michezo 7.
Kwa hiyo akili haitulii.
Niweke.
Kweli.
Akili haitulii. Yeah, so Dr. Martha, asante na Kalungu, muda huwa unakimbia sana.
Kalungu Charles.
Mimi nafikiri tu arrange vizuri, maybe next week, hata Jumatatu kama hivi.
Ya. Ya.
Ni vizuri tukianza Jumatatu na akili inapata kitu fulani.
Na kurefresh your akili kidogo.
Kweli.
Unafikiriaje?
Kabisa.